Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katikati ya mji wa Arusha na tuko katika eneo la soko kuu. Watu wengi hukusanyika majira ya jioni sana na kuzungumza mambo mbalimbali, kubadilishana mawazo. Karibu sana katika kipindi cha Hoja kwa Hoja. Hapa tunakutana na watu tofauti tofauti, na kipindi hiki tunaelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Huku kuna Oktoba tunatiki, huku kuna no reform no election. Hoja zinaanza hapa. Ndugu yangu, sasa sijui tutaanza na upande wa no reform no election ama tuanza Nianze kutiki eh?
Anza kutiki.
Amesema tuanze kutiki.
Sawa, sio mbaya, sio mbaya.
Bwana, kwanza habari ya kwako?
Bwana nashukuru.
Jina lako ni nani?
Mimi naitwa Bwana Jumapili Kiula.
Jumapili Kiula.
Jumapili Kiula Lianga.
Sawa.
Ndio.
Ni kada kindakindaki wa
Kada kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi.
Naam, naam, naam.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Elisante Akio.
Sawa. Wewe ni kada kindakindaki wa Chadema.
Mimi ni mwanachama wa Chadema.
Sawa.
Ndio.
Mwanachama hai.
Hai kabisa.
Kwa hiyo hapa nazungumza na mwanachama hai wa CCM, mwanachama hai wa Chadema.
Naam.
Bwana, Oktoba tunatiki.
Ndio.
Kwa nini?
Cha kwanza nataka niweke interest yangu. Oktoba na tiki. Kwa nini na tiki Oktoba? Katiba ya nchi inanitaka nitiki Oktoba. Kwa kuwa uongozi wa nchi yetu unapatikana kwa njia ya kupigiwa kura. Na serikali imeshatutangazia Oktoba ni siku ya kupiga kura. Na mimi kama raia huru wa Tanzania, na kwa kuwa natii katiba ya nchi na kutambua uongozi unapatikana kwa njia za kidemokrasia, niko tayari kusikiliza maelekezo ya tume itakapotangaza kwamba tarehe ya uchaguzi wananchi tukapige kura, mimi naenda kutiki.
Unaenda kutiki.
Naam.
Lakini kuna wenzako ambao wamesema hawaendi kutiki kwa sababu mabadiliko ya katiba hayajafanyika, hasa kanuni za Tume Huru ya Uchaguzi.
Sijui wanasema hivyo kwa mantiki gani, kwa sababu raia au wananchi tunatakiwa tuisikilize serikali. Na kwa kuwa tunatakiwa tuisikilize serikali, serikali imetupa maelekezo na imetupa majibu kwamba marekebisho yameshafanyika na hivyo wananchi tukae tayari kwa kwenda kupiga kura. Na walisema kwamba kwenye upande wa tume kulikuwa na tume ya uchaguzi na sasa wametuambia kuna tume huru ya uchaguzi. Na amesema kwamba mabadiliko kadhaa yaliyofanyika ni pamoja na kwamba wakurugenzi hawatasimamia uchaguzi. Ni pamoja na kwamba mgombea hatapita bila kupingwa. Na mambo mengine. Kwa hivyo, na kwa kuwa tunatakiwa tuwasikilize viongozi wetu na ndio tuliowakabidhi madaraka, kwa kuwa ametuambia marekebisho yamefanyika, mimi kwa kweli sina kipingamizi cha kwenda kupiga kura.
Sawa, tushikilie hapo. Mwenzako amesema Oktoba anatiki, lakini wewe unasema no reform no election. Hoja zako ni zipi?
Asante sana. Kwanza tumekuwa na chaguzi kipindi cha nyuma huko. Zimekuwa na dosari nyingi. Kila mwananchi analitambua hilo. Tumekuwa na chaguzi ndogo. Kwanza turudi kwenye uchaguzi 2020 na uchaguzi wa 2019. Ule wa 2019 tumeona matatizo mengi yaliyojitokeza kwenye uchaguzi. Kumekuwa na kuenguliwa bila sababu za msingi. Kumekuwa na vurugu zinatokea kwa upendeleo wa upande mmoja, lakini sio hilo tu. Sio hilo tu. Ukiangalia upatikanaji wa wasimamizi wa uchaguzi wanapatikana kutokana na uteuzi wa mwenyekiti wa chama na ambacho na kenyewe kinashiriki uchaguzi. Hiyo ni dosari. Sasa haiwezekani msimamizi wa uchaguzi anateuliwa na mwenyekiti wa chama kinachoshiriki uchaguzi, alafu msimamizi wa uchaguzi akaweka jambo likakaa sawa pasipokuwa na upendeleo. Hilo ni moja. Na tumekuwa na malalamiko mengi sana. Na wala sio Chadema tu, na vyama vingine. Pamoja na kwamba vimekengeuka na venyewe vinashiriki uchaguzi huu, wametangaza kwamba na wao watatiki, lakini ni dosari hiyo. Hiyo ni dosari mpaka hapo.
Lakini katika hizi dosari, Mwaka 2015 unakumbuka uchaguzi ambao ulimtangaza miongoni mwa wabunge Lema Arusha mjini hapa. Walitangazwa na tume hiyo hiyo ambayo leo mnailalamikia. Inakuwaje leo mnaona tume hii haitendi haki?
Asante sana. Chaguzi wa 2015 ni ukweli tuliingiza wabunge wengi, lakini miongoni mwa wabunge asilimia kubwa waliotangazwa ni vita. Arusha mjini tuna uhakika kila mmoja ana kumbukumbu hiyo. Lema kutangazwa tulikesha halmashauri pale. Kelele ilitokea halmashauri pale. Na mpaka leo ukienda kwenye ukuta wa halmashauri upande huu wa hoteli hii ya nani, Ikweta hoteli, kuna kreki pale, wananchi walikuwa wanasukuma ule ukuta uvunjike, waingie ndani, maana walikuwa wanataka waliyemchagua atangazwe.
Atangazwe.
Sasa inakuwa ni nchi ya vurugu kwa namna hiyo. Hatuwezi kwenda na mifumo hiyo ya hovyo ya uchaguzi alafu tukasema kwamba kutakuwa na haki. Na hatuwezi kwenda kwenye majaribio. Uchaguzi sio majaribio. Uchaguzi ni kitu ambacho kinaenda kuwapatia Watanzania viongozi wanaoenda kuleta mabadiliko ya nchi hii na maendeleo.
Ndicho ambacho alichokisema Kiula kwamba yeye anaheshimu sheria zile ambazo zimewekwa, kwamba lazima kwa sababu ni kwa mujibu wa katiba watu wachague kiongozi wanamtaka. Ndio hicho ambacho wanasema Oktoba wanatiki.
Asante sana. Na nafikiri yeye ni mtu mzima na ana kumbukumbu, na dunia sasa hivi huwezi kudanganya, teknolojia imekuwa sana. Uchaguzi wa 2020 tumeshuhudia masanduku yamekamatwa barabarani.
Shikilia hapo. Masanduku kukamatwa barabarani. Anakutuhumu wewe.
Ananituhumu mimi. Mimi nafahamu hawa jamaa, hawa wazee ni wazee wa kutuhumu. Lakini hicho wanachokisema sio kitu halisia. Kwa sababu kama masanduku yamekamatwa barabarani, maana yake kulikuwa na kesi mahakamani ambayo inahusiana na hayo masanduku. Sasa kama kuna kesi mahakamani ambayo inahusiana na masanduku yaliyokamatwa, labda anaweza akaniambia.
Eti kuna kesi yoyote ambayo inahusiana na hiyo?
Ndugu yangu Kusaga, nafikiri jeshi la polisi kazi yake ni kulinda raia na mali zao, na kwenye uchaguzi huwa wanatumika. Iwe inakuingia akilini kweli, IGP anateuliwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni rais wa nchi. Mkurugenzi anateuliwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni rais wa nchi. Hata kama kumetokea nini, wewe unafikiri kweli anaweza akawaweka uchi? Ndicho hicho tunachokilalamikia. Ni sehemu ya hicho tunachokilalamikia. Kwa hiyo watu wengi waliona Kawe ilionekana hiyo wazi, na baadhi iko kwenye mitandao, nafikiri hata na wewe uliona. Sasa yeye asijisahaulishe. Sasa sisi tunaposema no reforms no election tunamaanisha na tunamaanisha
Kuna kitu ambacho unaweza kumuuliza swali huyu kuhusiana na hoja zake hizi.
nafikiri siwezi kumuuliza swali lolote kwa sababu
Si uko naye hapa, ndio nani yake?
sio mgeni kwenye hili, kwa sababu ni CCM unajua wanajiondoaga ufahamu
Sawa. Sawa. Ni kweli mnajiondoa ufahamu.
Kwanza tuna akili timamu. Waliojing'oa ufahamu ni hawa. Kwa sababu unaposema kwanza, huyu lazima aelewe katiba ya nchi inavyosema kwamba kwenye kanuni za uchaguzi, hasa nchi inayoongozwa kwa vyama vingi, kanuni yasema kwamba chama kinachoshinda uchaguzi ndicho kinachounda serikali. Na Chama cha Mapinduzi kimeunda serikali. Alikuwa anafikiri IGP akateuliwe na Mbowe wa Chadema. Hebu muulize huyo swali.
Eti umesema muulize?
Kwamba wewe ulifikiri IGP ateuliwe na Mbowe ambaye hakushinda uchaguzi?
Na mimi nafikiri hilo swali ni sawa na swali la Simba na Yanga.
Mjibu tu.
Tunapozungumzia masuala ya siasa, tumebeba mustakabali wa nchi hii.
Sawa.
Maswali ya vijembe vijembe vya ajabu ndio vimeipelekea nchi kafika hapa. Sasa swali kama hilo siwezi kujibu kwa sababu yeye anajua kabisa rais ndio mwenye mamlaka ya kufanya uteuzi. Na
Mnazuia kamera pale, mkisogea hivi kidogo
analijua hilo kwamba rais wa nchi kwa mujibu wa katiba hii ambayo tunailalamikia kwamba ina mapungufu, na tumepiga kelele sana kwamba rais apunguziwe mamlaka, na sehemu hizo za kupunguziwa mamlaka mojawapo ni sehemu hiyo ya uteuzi sana imepitiliza.
Sawa.
Imepitiliza hiyo, na kuna maeneo mengi. Sasa mimi nikisema nimjibu direct na wakati analijua kabisa kwamba hilo ni kosa.
Kwa yaani anajitoa ufahamu kama
Anajitoa, anajiondoa, yani maana yake anajizima data.
Ni kweli unajizima data? Yaani anachokisema huyu ni kweli Chadema hawana hoja zozote ambazo kwako zinaweza zikakushawishi?
Kwanza nikwambie mtangazaji, kwanza Chadema wapo. Unajua lazima tuangalie kwanza Chadema wenyewe hao wapo.
Sasa bwana, upande wako
Naam, naomba sasa watulie.
mnyamaze jamani, mnyamaze.
Naomba sasa watulie.
Mnyamaze.
Naomba sasa watulie.
Mnyamaze. Mnyamaze. Jamani, unasikia?
Naomba sasa mtulie.
Sikiliza. Ngoja. Jamani.
Sema kidumu Chama cha Mapinduzi hawataitikia.
Sasa unasikia? Sasa mnyamaze jamani.
Tulia.
Jamani, jamani.
Hawa tunawamaliza.
Mda.
Mapinduzi, kidumu chama tawala.
Tulia kwanza. Chuda, waache kwanza tutawapeleka.
Jamani.
Kusaga. Naomba sasa, hebu naomba tutulie. Naomba tutulie kwanza.
Sasa nyamaza sasa. Akio nyamaza.
Ndugu mwandishi wa habari, hawa ndio unayewaita Chadema, ndivyo walivyo. Na maana hawa hawana uwezo wa kujenga hoja. Nimemuuliza maswali, ameshindwa kunijibu, amebaki Peoples. Peoples ni kila mtu hapa ni mtu.
Kabisa.
Peoples sio chama. Peoples sisi wenyewe hapa ni watu.
Na nyinyi ni people pia.
Wanachotakiwa na sisi ni peoples. People's power maana yake ni watu walioshinda uchaguzi, waliounda serikali. Kama ni people's power ni ya CCM, sio ya hawa. Chama kilichoshinda uchaguzi ndicho kinachounda serikali. Huyu bwana ameshindwa kunijibu kwamba je, IGP tume ya uchaguzi ingeteuliwa na Mbowe, angetakiwa ajibu hilo swali. Kama ameshindwa kujibu swali aseme nimeshindwa kujibu swali. Umenielewa?
Umesema hoja zake hazina msingi. Ndivyo ulivyosema. Wala hazina mashiko. Lakini jibu swali alilokuuliza tu. Kwa vile vile alivyokuuliza ujibu.
Kuna wakati mwingine huwezi kumjibu jinsi alivyouliza, kwa sababu swali lake linajielekeza lenyewe kwamba ni swali lisilo na msingi.
Sawa, yani ujibu unalo huna?
Majibu mbona yako wazi kwamba nimeeleza kwamba katiba ya nchi, kwa mujibu wa katiba ya nchi ambayo tunailalamikia.
Yani amekuuliza hivi, yani kwa mfano Chadema wangemteua huyo IGP kama hawasimamii serikali? Swali lake ameuliza. Wewe jibu tu, yani usizunguke mbali.
Kaka iko hivi, kaka Kusaga iko hivi. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ambayo sisi tunailalamikia, na ndio maana Jakaya Mrisho Kikwete alidiriki kuunda tume ya Jaji Warioba ifanyiwe marekebisho, inampa mamlaka rais makubwa mno ya kufanya uteuzi. Kwa hiyo hata IGP, na ndio maana nikazungumza kwa uteuzi huo, wewe unafikiri polisi wangeweza kulalamikiwa? Sisi tunawatuhumu polisi na ilikuwa inaonekana. Unafikiri mwenyekiti wa CCM angeweza kusema wakamateni hao polisi kwa sababu wameingiza kura?
Kwa hiyo hoja yako ni kwamba rais amepewa mamlaka makubwa.
Naam.
Bwana anasema rais wenu kapewa mamlaka makubwa ambao wewe ndio msimamizi wa serikali.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamtambua rais kwamba kwanza ni amiri jeshi mkuu, kiongozi wa nchi, umenielewa eh? Ni kiongozi wa nchi, amiri jeshi mkuu, ni kiongozi wa serikali. Alafu pili ni mwenyekiti pia wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mujibu wa utamaduni wa CCM kwamba tusitenganishe kofia hizi mbili, pasiwe na mafahari wawili kwenye boma moja. Tukaona kwamba kwa busara za viongozi wetu wa CCM wakasema kwamba anayekuwa rais ni bora tukamkabidhi na wenyekiti. Kwa hiyo maamuzi yanayotolewa na rais yanatolewa kama rais, ya uwenyekiti yanatolewa kama uwenyekiti akiwa kwenye vikao vya CCM.
Sawa, miongoni mwa hoja zake ambazo anasema kwamba huenda miongoni mwa vitu ambavyo analia zaidi ni katiba mpya. Wewe hauoni umuhimu wa katiba mpya kama chama tawala?
Wote katiba mpya hata CCM tunahitaji. Kwanza niwapongeze CCM. Katika ilani yao ya mwaka 25-30 wameweka katiba mpya. Kwa hiyo kwenye ilani iko katiba mpya. Kwa hiyo wananchi wote wa Tanzania wanayetaka katiba mpya pamoja na Chadema, pamoja na vyama vingine, wakawa watulie.
Kwa hiyo Akio amesema kwamba naye anaungana na hiyo swala la katiba mpya ambayo ni miongoni mwa hoja yako pia.
Tulisikia wameingiza kwenye ilani yao ya uchaguzi 25-30. Sasa ukiniuliza mimi ambaye na kauli mbiu ya no reforms no election, Bado nitakuwa na malalamiko hayo kwamba ni sawa na kuna msemo huwa Lissu anautumiaga, unatanguliza mkokoteni wa farasi mbele, alafu farasi anakaa nyuma, ambacho kinacholalamikiwa unakipeleka mbele, alafu wewe unatekeleza uchaguzi leo. Ni jambo la ajabu sana, ni jambo la ajabu.
Kwa hiyo sasa hivi tusimamie wapi? Nyie hamshiriki uchaguzi
Hatujasema hatushiriki uchaguzi.
mpaka sasa hivi ni mwezi wa 7 huu, tunaelekea mwezi wa 10, mwezi wa 11 hapo uchaguzi. Maana yake hatuoni mabadiliko yoyote kwa zile hoja zenu ni kama vile hazisikilizwi sana. Si unaona kama vile hamshiriki sasa?
Kaka, wewe uone nchi imegandamana, imekuwa kama nchi imeparalyze. Uone nchi imeparalyze kaka. CCM wanachukua fomu huko, ni sherehe yao huko. Nchi kama imepigwa ganzi fulani hivi. Wewe huwezi kuona hicho kitu. Kwa hiyo mwenye akili anaona hilo. Mwenye akili anaona hilo na anaona nchi kama vile imegandamana fulani hivi. Hey.
Yaani wewe kinachokuuma ni CCM kuchukua fomu sana.
Mimi wala si hainihusu kwa sababu ni sherehe yao ndani ya chama chao. Hey.
Bwana, kitu kikubwa anachokisema hizi hoja zake, anasema yeye hajakataa kushiriki katika uchaguzi, lakini kuna baadhi ya mabadiliko ambayo yeye ameyaomba kwako, bwana, ukiyafanya haya mambo yatakuwa twende kwenye ulingo sawa sawa.
Unajua, kama unataka kuwatetea wananchi wako, wanachama wako wapate haki zao za kikatiba, usilazimishe jambo ambalo halitawezekana.
Kwa hiyo swala mambo anayosema hayawezekani.
Haliwezekani kwamba reform ilishafanyika na serikali imeshatoa maelekezo, tumeshafanya reform, hakuna nyingine itakayofanyika hadi hapo katiba mpya itakapotengenezwa baada ya uchaguzi huu. Katiba mpya itakuwepo kwenye ilani ya CCM pamoja na mabadiliko mwingine, lakini kwa kipindi hiki hakuna mabadiliko tena tofauti na haya ambayo tayari serikali imeshayafanya. Kwa hiyo hawa kama hawataki kushiriki waseme, na huenda ikawa ni janja nyani, hawa mabwana hawakujiandaa. La kwanza hawakujiandaa, na ndio maana wanasema uchaguzi usogezwe mbele ili wapate nafasi ya kujiandaa. Hawa hawakujiandaa, mwenyekiti wao alikuwa nje, ametoka Ubelgiji hapa, amekuja amekuta uchaguzi umeiva. Wafanyeje ili waweze kushiriki wakati hawana uwezo wote, hawana wanachama, hawajajiandaa kichama, hawana viongozi? Wakawa wanalia na kwamba tuzuie uchaguzi ili na sisi tupate muda wa miaka 2 au 3 ya kujiandaa. Sisi wananchi wa Tanzania hatuhitaji maandalizi mengine tofauti na haya ambayo tumeshajiandaa kwa miaka 5. Miaka 5 serikali imetupa fursa, tumechagua na sasa tunatakiwa tuchague tena. Sisi wapiga kura ndio tunadai.
Anasema wewe haukujiandaa ndio maana unataka muda usogezwe zaidi.
Unajua mimi ananishangaza kwa sababu hoja zake ni vijembe vijembe visivyo na mashiko. Hatukujiandaa kwenye nini? Hatuna wanachama au hatuna uungwaji wa mkono. Juzi juzi wameonja joto ya no reforms no election operation tulioifanya. Hapa Arusha yenyewe tumekuja tumefanya mkutano hapa soko kuu. Waliona barabara zilijifunga zenyewe. Haikupita hata wiki mbili akaja mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, wamesomba watu kutoka nani huko kiwandani Kisongo na sehemu zingine. Bado hapakujaa. Bado hapakujaa. Wameona mikutano yetu ilivyokuwa inafanyika.
Jamani, mnyamaze, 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 mnyamaze. Mnyamaze, mnyamaze. Jamani, mnasikia? Sikilizeni. Unasikia? Sikiliza. Jamani, nyamaze, nyamazeni, nyamazeni. Nyamazeni, nyamazeni. Nyamazeni. Jamani, wanaozungumza ni sawa, nyamazeni, nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Naomba mtulie.
Unasikia? Nyamaza.
Namwambia mwenyekiti nini?
Nyamaza basi, Chuda, nyamaza. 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 Jamani, sogea hivi kidogo.
Hata nyinyi pia mnaongelea hivi.
Jamani, hoja
Mimi ni mkono wa CCM.
hoja ni za watu wawili tu peke yake.
Na kahawa inanywa na mtu yoyote. Mimi nakunywa kahawa leo ni mwaka wa 10 hapa.
Nyamaza. Anaharibu kipindi. Chuda unaniharibia kipindi.
Mbona watu tumewabana, una wasiwasi gani?
Sawa sawa sawa.
Nyamaza.
Utavuruga
Nyamazeni sasa. Nyamazeni. Alikuwa anaendelea na hoja zake. Jamani, hapa wanaozungumza ni watu wawili peke yake. Ulikuwa unaendelea na hoja yako.
Asante. Unajua mimi siwashangai kwa sababu gani? Tumewaona hadi bungeni ndivyo walivyo. Kwenye kukiletwa hoja ya msingi bungeni huwa wanaletaga kelele. Umeona? Sasa ninachokisema ni nini?
Nyamazeni basi. Nyamazeni basi.
Ninachokisema ni kwamba amesema hatujajiandaa. Sisi tumetoka kwa ajili ya kauli mbiu ya no reforms no election kwenda kuieleza kwa umma. Umma umeipokea. Wameona tumeanzia kanda ya Nyasa kwenye kanda zetu 10 za kichama. Tulianzia Nyasa, tumekwenda kusini, tumefika kusini tu wakampini mwenyekiti wetu. Wamempa shtaka la uhaini. Kwa nini? Manake hawajiamini, wameona wananchi namna wanavyotuunga mkono. Mwenyekiti akiwa ndani wakafikiria kwamba hatutaweza kupeleka ile hoja. Makamu mwenyekiti amezunguka nchi nzima. Amezunguka, amefika Mwanza, wameuona moto. Siku alipokuja Arusha hapa wameona huyu Jumapili anajua, alikuwepo kwenye mkutano wetu.
Jumapili unajua?
Hiyo si niliona kwa kikao kao ka ukoo pale. Kwa kikao ka ukoo nilikaona pale.
Jamani, jamazeni. Sasa Oktoba unatiki, lakini no reform no election. Katika haya yote ambayo sasa hivi yanazungumzwa, wanasema katika ulingo wako umejipendelea zaidi kwamba unaenda kwenye uchaguzi lakini hauna ile changamoto kubwa ya chama cha upinzani. Vipo vyama vingine, lakini wanasema baadhi ya hivyo vyama vingine viko upande wako.
La kwanza, Chama cha Mapinduzi chenyewe kinachoangalia ni kushika dola. Akijali kuna chama kidogo, kuna chama kikubwa, kuna kichanga. Hapa hakuna chama kichanga, kuanzia Chama cha Mapinduzi na vyama vyote vilivyoko Tanzania, vyote viko sawa, vina haki sawa. Tofauti yake ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimeaminiwa na wananchi zaidi ya miaka hiyo ambayo tunayo mpaka sasa hivi. Hivi vyama vingine vinajaribu kutaka kuwashawishi wananchi kwamba na wao waweze kuaminiwa kama Chama cha Mapinduzi wapewe serikali. Lakini hivi vyama vingine bado havina sifa ya kuongoza serikali. Kwa nini? Vyama hivi kwanza, mheshimiwa nani, ndugu mtangazaji, bado vinaelea kama meli iliyoko baharini. Huku chini havina uongozi. Kwa mfano, chukulia Chama cha Mapinduzi kinaanza na wajumbe wa balozi 4. Nchi nzima Chama cha Mapinduzi kina wajumbe 4 wa balozi. Nchi nzima Chama cha Mapinduzi kina mabalozi.
Kwa hiyo haya unamwambia huyu.
Hawa nawaambia hawa Chadema, hawa uongozi wao unaanzia jimbo, unaanzia wilaya kwenda juu. Huku chini hawana kitu.
Sawa tu, kwa sababu umeshasema hawana kitu.
Naam.
Ni kweli kwamba Chadema hamjaanzia chini?
Kaka, mifumo ya chama ni tofauti. Yeye asifikiri kwamba sisi tunaweza tukawa na mifumo ya wajumbe wa nyumba kumi kumi kama wao. Sisi tuna mifumo yetu ya chama, lakini lengo kubwa la mazungumzo ya leo ni Oktoba tunatiki na no reforms. Sasa mimi ningependa nisimame kwenye no reforms kwa sababu nikianza kumpa elimu ya chama changu ni sawa na nampigia mbuzi.
Mpe elimu sasa. Mpe elimu. Yeye amekupa elimu, yeye amekupa elimu yake kuhusiana na namna ambavyo chama chake kipo kinaanzia chini. Mpe elimu kuhusiana na chama chake.
Chama changu kiko kuanzia chini.
Uko tayari kumsikiza elimu yake?
Niko tayari kumsikiliza.
Sawa, ehe.
Sisi tuna mfumo wa Chadema ni msingi kule chini. Tuna viongozi kwenye misingi, tuna viongozi kwenye matawi, tuna viongozi kwenye kata na tuna viongozi kwenye jimbo na wilaya. Uelewa? Na tuna viongozi kwenye mkoa. Sisi tumekwenda zaidi, tuna viongozi kwenye kanda na tuna viongozi kwenye taifa. Wakati wao hawana kanda. Kama yeye ana kanda aseme.
Wewe unakanda?
Kanda ni kama viongozi wa majimbo wako nchi nzima. Sasa hiyo kanda ndio inasaidia. Kanda ziko, kanda zimegawanyika kiserikali. Kuna kanda ngapi? Ziko 8. Kanda CCM iko kila kanda. Ila sisi mfumo wetu hauendi kikanda. Unaanza kwenye shina.
Yeye amesema kwake ni Chadema ni msingi, ambao ndio hiyo kwako ni hiyo CCM shina.
Wakwa hivi ukimwambia hata mwananchi anayeniangalia kule Chadema msingi, ukimuuliza hapo anakoishi huyo mwananchi, kuna Chadema ni msingi hapo? Hakuna Chadema ni msingi, hiyo ni jina tu, wamejipa jina Chadema ni msingi, uhalisia hawapo.
Wanasema uhalisia haupo.
Hawezi kukisemea chama changu kwa sababu yeye sio Chadema. Na mimi siwezi kukisemea chama chake kwa sababu mimi sio CCM.
Sasa nataka kwenda kutoa elimu sasa hapo kwenu nyie na Watanzania wanayetusikiliza. La kwanza, mimi sijaanza kuwa CCM katika harakati zangu za siasa, sijaanza kuwa CCM. Mimi nilikuwa mpinzani mwaka 93, nimeingia upinzani mwaka 93. Mwaka 95 mimi nilikuwa mwenyekiti wa tawi la Makongoro Nyerere NCCR Mageuzi.
Na tawi langu lilisimamisha mgombea ubunge ambaye alikuwa ni Makongoro Nyerere. Tukiwa wapinzani tulishinda uchaguzi jimbo la Arusha mjini.
Sasa unamwambia haya kwa faida yake ama nini?
Namwambia kwa faida yake wajiandae uchaguzi, watashinda wakiwa wana nguvu na kama wanaungwa mkono.
Wao wanacholilia ni kanuni zile za uchaguzi kwamba inatakiwa ifanyike reform.
Ni kweli, kwanza kila mtu ana haki ya kujiunga na chama chochote cha siasa. Pamoja na utumishi wa serikali, mtu ana uhuru na haki ya kuwa na chama cha siasa, ili mradi katika utendaji wake wa serikali asiingize mambo ya uchama. Atakapokuwa mstaafu kwenye uongozi wake wa serikali, ana haki ya kugombea nafasi za chama. Sio Mahera peke yake.
Mbona kama umepoa yani ni madini yanakuingia sana kutoka huku?
Tumeona viongozi.
Nani? Wewe. Hapana. Hapana. Yaani napenda kusema jambo moja au mambo mawili. Bahati nzuri umemuuliza hilo swali la Dr. Mahera ambaye alikuwa mkurugenzi wa uchaguzi. Leo anakwenda kugombea ubunge. Sasa ni kweli ni haki yake kikatiba. Ni haki yake nini? Kikatiba. Lakini rudisha kumbukumbu nyuma. Wakati akiwa kwenye tume, ukada alikuwa hana wa Chama cha Mapinduzi? Alikuwa kada wa Chama cha Mapinduzi. Na ndicho hiki tunachokilalamikia, maana yake sio huyo Dr. Mahera peke yake. Leo tukizungumza wakuu wa wilaya wote ambao ma OCD wanawajibika kwao, wakuu wa mikoa ambao ma RPC wanawajibika kwao, na kipindi cha uchaguzi au polisi tunaona wanakuja kusimamia hizo chaguzi. Ni makando kando hayo ambayo tunayalalamikia.
Ndicho ambacho anakilalamikia.
Nilishasema chama kinachoshinda uchaguzi ndicho kinachounda serikali.
Kwani serikali ni nini?
Wakuu wa wilaya.
Ngoja kidogo. Ngoja tu labda tuanzie hapo.
Naam.
Serikali ni nini?
Serikali ni nini? Serikali tuseme inaanzia kwenye ngazi ya baraza la mawaziri.
Yaani neno serikali ni nini?
Serikali ni chombo ambacho kimepewa dhamana, chombo ambacho kinaongoza serikali. Maana yake
Chombo gani? Yaani chombo gani? Maana ya serikali ni nini?
serikali ni pamoja na vyombo vyote vya umma.
Yaani neno tafsiri ya serikali ni nini?
Kwanza ni mimi na wewe, sisi wote ndio serikali, sisi ndio tumeunda serikali. Hilo la kwanza, serikali ni mimi na wewe. Alafu tukakasimisha haya madaraka.
Yaani maana ya serikali, ngoja basi atusaidie huyu. Nini maana ya serikali?
Labda huyo
Naomba hilo swali libaki kwake. Kwa sababu gani?
Au naye hujui?
Sio kwamba sijui, sio kwamba sijui.
hawezi kunijibu, ajui.
Yaani ni kwa namna gani ni kuonyeshe sasa jinsi tunavyoongozwa na watu wasiokuwa na uelewa. Sasa mimi naomba hilo swali kwa sababu kwanza kwenye no reform no election amenikimbia. Umeelewa? Tukija kwenye sheria hizi ambazo tunazilalamikia ananikimbia. Unanipeleka kwingine. Mimi nataka tustiki kwenye eneo moja tu. Hilo hilo la
Tunajaribu twende hivi ili angalau tuweze kupata hoja ziendane, lakini nataka ile ladha.
Naam. Naam. Ni sawa. Serikali nimeshajibu. Mimi na wewe ndiyo serikali. Isipokuwa hatuwezi wote kukaa mbele tukaongoza, lazima tukasimishe madaraka kwa baadhi ya watu ambaye hiyo ndio maana mimi na wewe ndio serikali.
Hiyo ndio maana ya serikali.
Serikali maana yake ni ya watu, na serikali imepata mamlaka kutoka kwa watu ambaye ndio sisi. Kwa hiyo sisi ndio serikali. Na ndio maana unaambiwa mihimili iliyoko ni serikali, bunge na mahakama. Ni mihimili mingapi? Mitatu: serikali, bunge na mahakama. Maana yake serikali ni sisi. Alafu tunachagua wabunge wanaenda kwenye muhimili mwingine, alafu kuna muhimili mwingine wa mahakama. Kwa hiyo serikali ni mimi na huyu bwana Chadema mwenyewe ni serikali. Naam.
Tunamalizaje kwenye hili kwa sababu sioni kama tunaweza tukafika. Tunamalizaje? Unauonaje uchaguzi huu ambao tunaendea? Wewe haushiriki, no reform no election. Huyu anasema Oktoba anatiki.
kaka, kama hakuna mabadiliko ya kimfumo kwenye mifumo ya sheria za uchaguzi, hakuna uchaguzi. Kwa nini hakuna uchaguzi? Unaenda kufanya nini? Unaenda kufanya nini? Yaani hatuendi kufanya majaribio. Kama ni majaribio tumeshafanya majaribio mengi sana. Haya majaribio unaona kwamba hauvuki. Watu wanaumia, watu wanauawa kipindi cha uchaguzi. Utaenda tena kujaribu, utaonekana ni mtu usiye na akili.
Kwa hiyo wewe hauendi bila hayo mabadiliko.
Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sio kwamba siendi, hakuna uchaguzi.
Ndugu yangu, unaenda kushiriki peke yako.
Tunashiriki vyama 18. Vyama vinavyoshiriki 18.
Lakini mtani, yani ni kama ilivyo Simba na Yanga.
Na
Yani huwezi ukahitaji Yanga kama Simba hayupo, kama hauwezi ukataja Simba kama Yanga hayupo.
Hawa tayari wameshajiondoa kwenye mfumo, sasa hivi ni Chauma. Chadema iko kwenye uchaguzi.
Okay.
Chauma ndiyo Chadema. Chauma ndiyo Chadema, wasijitoe ufahamu hawa.
Kwa hiyo wale Chauma
Kina Salim Mwalimu, naibu katibu mkuu Zanzibar, naibu katibu mkuu wa bara, ndio sasa hivi ndio katibu mkuu wa Chauma. Kwa hiyo Chadema ni taswira ya Chadema ipo. Kina Kigaila wapo, kina John Mrema wapo, kina Devota Minja wapo.
wanashiriki.
Na ni wale ndio ambao walikuwa wanahamasisha chama. Wako kina wengine wanaitwa nani wale kina Mwita wale. Kina Mwita wale ndio ambao walikuwa wakurugenzi wa makao makuu, ndio walikuwa wanaratibu shughuli zote za uchaguzi. Sisi tunajua tunakwenda kupambana na vyama imara, na Chama cha Mapinduzi hakiwezi kukubali wananchi wakatawaliwa na vyama ambavyo havina msingi. Tutakwenda kutumia nguvu ile ile ya kuwaomba wananchi kura ili tusiwaache wananchi wakiwa hawajui pa kuelekea. Hivi vyama bado ni vichanga, wajifunze kwanza kutoka kwa CCM. Miaka 100 ijayo kama wamejifunza, wakiwa tayari kujifunza, waje waombe madaraka miaka 100 ijayo. Kwa sasa hawa hawajajiandaa.
Sasa hoja za ajabu namna hiyo. Leo chama cha siasa kinaitwa Chauma, unasema ni Chadema? Alafu useme kwamba hiyo hoja utaenda nayo watu wakuelewe. Chama kina viongozi wake, kina ilani yake huko, kina taratibu zake. Chadema kina viongozi. Mwenyekiti wa Chadema ni Tundu Antipas Mughwai Lissu, ambaye kwa ustadi wake na uimara wake na ushawishi wake imewapelekea wamempa kesi ya uhaini, wanamuhanya. Haya, John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti amezunguka, wameona uimara wake, wamepiga pini shughuli za chama kwa kupitia mlango wa uani kwa hao watu wao ambao tunaweza tukasema ni mawakala wao. Hao wanaosema kwamba ni Chadema, pengine basi wao watumie kwa jina la Chadema, lakini sisi tunajua wanaitwa Chauma. Wanaitwa Chauma.
Mwenyekiti wa Chauma anaitwa Hashim Rungwe na mwenyekiti wa Chadema anaitwa Tundu Lissu.
Naam.
Sasa wewe unasemaje Chauma ni Chadema?
Nasema Chauma ni Chadema kwa kuwa yani kimetoka wa viongozi wametoka Chadema wameanza kuanzisha Chauma.
Sawa, lakini kile si chama kingine, unawezaje ukaita nani?
Sijaita Chadema, nimesema viongozi wa Chadema wale mahiri.
Umeshasema Chadema iko
Naam. Nimesema uchaguzi tunashiriki na viongozi wenye uzoefu kwenye uchaguzi.
lakini umeshasema mwanzo Chauma ni Chadema, ama jamani ajisema hivyo?
Ni kweli Chauma ni Chadema tu, kwa sababu imeshija kubadilika hapo ni jina, lakini viongozi ni wale wale, kina Anthony, kina Kigaila hawa.
Nimekuuliza mwenyekiti wa Chauma anaitwa nani?
Naam. Naam. Wa Chauma si Hashim Rungwe.
Mwenyekiti wa Chadema anaitwa nani?
Anaitwa Tundu Lissu.
Sasa unasemaje Chauma ni Chadema?
Nimesema kwa maana kwamba viongozi wanaoongoza Chauma ndio waliokuwa Chadema. Maana yake, tulia kwanza, maana yake wana uzoefu wa kutosha kwenye masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo CCM hatuwezi kubweteka kwa sababu eti kuna chama kichanga kinaitwa Chauma. Kwanza sio kichanga, isipokuwa tuna wasiwasi na wale na kile chama kwa sababu kuna watu wazoefu kwenye shughuli za uchaguzi, kwa sababu wametoka Chadema ambako wameshiriki uchaguzi zaidi ya mara 5, wameshiriki uchaguzi wale.
Kwa sababu tu ametoka Chadema. Sawa.
Nafikiri umma wa Tanzania unaelewa kwamba Chadema wamekuja na hoja ya no reforms no election. Na hata hapa sasa hivi unaweza ukawasikia no reforms no election. Peoples. Kwa hiyo huo ndo msimamo wa Tanzania wa Arusha na Tanzania nzima.
Sawa,
Cha kwanza, sisi chama kinachotawala CCM, nataka kuwaomba wapenzi wetu kwanza tusibague Watanzania. Wana CCM nyamazeni kimya. Hawa wanabagua Watanzania kwamba kwa sababu ya chama kimoja unawabagua wote waliotulia hawa. CCM mnatawala, CCM mna dola, naomba msitoe ushabiki wa chama chenu. Wote na Chadema ni wapenzi wenu.
Hebu tupige ile ya kwako basi Oktoba tunatiki, maana kama
Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema Oktoba, Oktoba tunatiki. Oktoba tunatiki. Hawa ndio
waambie, maana wanaitika.
naam. Oktoba, Oktoba, naam, hapo sawa, tumemaliza.
Upige kura ya kusimama hapa.
Bwana, mimi nimalizie hapo.
Unyoshe mkono.
Unajua CCM sio wote wako kijiweni.
Upige mkono. Unyoshe mkono.
CCM ni chama kikubwa kinacho, tuko kwa mabalozi, tuko kwa hiyo CCM hatujarundikana hapa.
Sawa. Unasikia? Kwa sababu kipindi ni mwendelezo, naomba pia kesho uje na watu wako hapa.
Naam, kipindi. Naam.
Na wale waje na watu wake.
Sawa sawa. Ehe, hiyo sasa ndio itakuwa magoli.